Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Uganda, tunafahamishwa kwamba Rais wa nchi hiyo Yoweri Kaguta Museveni amewaonya watakaoandamana nchini humo kwamba watakuwa wanacheza na moto ikiwa wataendelea na mipango yao ya kufanya maandamano dhidi ya ufisadi hadi bungeni siku ya Jumanne Julai 23 mwaka huu. Vijana nchini Uganda wamekuwa wakiandaa maandamano kwenye mitandao ya kijamii wakitaka ufisadi kumalizwa serikalini. Wameshawishika na maandamano ambayo yamekuwa yakifanyika katika nchi jirani ya Kenya, ambapo vijana wenzao wamekuwa wakiandaa maandamano ambayo yalimlazimu Rais wa Kenya William Ruto kusitisha mipango ya kuongeza kodi. Katika taarifa iliyopeperushwa kwenye runinga nchini Uganda, Rais Museveni aliwaonya waandaaji kwamba mpango wao wa kufanya maandamano hautakubalika wala kustahimiliwa. Tuko mbioni tukijaribu kuzalisha mali, nanyi mnataka kutusumbua. Mnacheza na moto kwa sababu hatutakubali mtusumbue, alisema Museveni. Bwana Museveni amelaumiwa na wakosoaji wake kwa kuiongoza Uganda kiimla tangu kuchukua mamlaka mnamo mwaka 1986, lakini wafuasi wake wamempongeza kwa kudumisha amani katika taifa hilo la Afrika Mashariki. Rais huyo pia amewashutumu wanaopanga maandamano hayo kuwa wanashirikiana na mashirika ya watu kutoka mataifa ya kigeni kuleta vurugu nchini Uganda, ila hakueleza zaidi kuhusu madai hayo. Polisi nchini humo hapo awali walikuwa wametangaza kwamba walikataa kutoa idhini kwa watu waliotaka kuandamana hadi nje ya majengo ya bunge siku ya Jumanne. Mmoja wa viongozi wa maandamano hayo alikiambia kituo cha habari cha AFP kwamba wataendelea na mpango wao. Hatuhitaji idhini ili kufanya maandamano ya amani, ni haki tuliyopatiwa kwenye katiba, Lorenzo Opolez alinukuliwa akisema. Serikali za Marekani na Uingereza zimeweka vikwazo dhidi ya spika wa bunge la taifa la Uganda Anita Annet Among mapema mwaka huu baada ya yeye kudaiwa na kushutumiwa kuhusika katika ufisadi. Among alikanusha kuhusika na uvunjaji wa sheria. Vikwazo hivyo vinazuia kusafiri hadi Uingereza na Marekani. Uingereza pia imesema kwamba itaweka vikwazo vya umiliki wa mali dhidi yake. Amekanusha kuhusika katika kuvunja sheria. Uingereza aidha imeweka vikwazo vya aina hiyo dhidi ya maofisa wawili serikalini, mawaziri ambao walifutwa kazi na Rais Museveni baada ya wao kukabiliwa na mashtaka ya ufisadi. Mary Goretti Kitutu na Agnes Nandutu wameshtakiwa mahakamani kuhusiana na kashfa inayohusisha maelfu ya mabati ya kujengea nyumba ambayo ilitarajiwa kutolewa kwa jamii masikini katika eneo la kaskazini mashariki la Karamoja. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.